Auntie angekuwa amekaa pale tungesolve.
Sasa ndio tunakwambia.
Ile siku yenye auntie atakuja sawa. The day she will come sawa. Juu hata huyu auntie ana adabu, una hata akili, unaenda je na auntie yako? Mwanaume mzima una hata haya.
Hello guys, welcome again manze. Tuko ndani ya nyumba manze, juu nje kuna vile kunanyesha, tukaamua tu tuamue tuingie ndani. Tuko kwa nyumba ya Mato na tayari mke wake ashakuja na mtoto. Alikuwa anataka sana kuona mtoto at least afurahie kidogo. Na kweli mtoto amekuja, mtoto ni babake haswa, mtoto kila kitu amechukua babake. So guys, tunaomba tu manze muendelee kutusupport hivyo, mlike, mshare pia hii video, na kama mja subscribe manze. Alafu naona 90% of viewers wangu wengi wao hawaja subscribe. Tafadhali tu subscribe ini, msubscribe, usiwatch tu alafu uache hivyo, subscribe manze. Isije ukaona una comment hapo na kumbe umesahau kusubscribe. Tunakuomba subscribe, tufikishe hata 10,000 subscribers, ndio tunaelekea huko. Tutashukuru manze. So leo tuko hapa kwa hii nyumba, tuko hapa kwa tusolve issue ya mke wake na mtoto. Unajua si poa manze kuachilia familia kama hii break up hivyo. Unajua ni familia mzuri, hata ukiangalia familia yenye inakaa walikuwa wanapendana. Kama singeingilia kati yao hakungekuwa na shida yoyote, lakini sasa juu mimi ndo niliingilia nikaharibu kila kitu, sasa lazima nifuatilie niweze kuitengeneza irudi sawa. So guys, keep tuned. Wacha tubonge na mama mtoto, ashakuja mtoto hapa hivi, tusikie sasa.
Poa.
Wanacheza cheza na katoto hapa, kako kazuri.
Sana.
Sasa So anaitwa nani?
Mary.
Mary. Okay, sasa huyu ndo sweetheart, eh? Naona life yake iko tu sawa, maisha yake iko, naona health yake iko sawa kabisa bro. Naona mtoto wako ndo huyu.
Mtoto ako sawa.
Naona ako sawa.
Nimefurahia sana kumuona.
So, okay. Unasemaje tu babake anaweza mchukua mtoto ama
Mfanyie.
si amemiss tu, ajaribu kumbeba kidogo. Unajua mtoto pia amemiss babake. Na by the way, mtoto naona anafanana bro, huyu anakufanana tu yako yote yani.
Yeah. Kabisa.
Amechukua kila kitu yako. Hakuna ya mama. Kala tu. Sawa. Okay, wewe uamuzi wako ni gani? Unajua mimi bado niko tu pale pale. Mimi niko hapa kujaribu kusolve mambo. Sawa? Mtoto ndio huyu amekuja. Na mimi naona mlikuwa mnaishi kwa nyumba mzuri. Maisha yenu ilikuwa poa. Mimi sitaki uende huko hivyo uanze kwenda kupea mama mzigo mingi huko nyumbani. Maybe kwa mama yako yani. Unaona? Mtoto ndio huyu si anatembea? Sasa kama anatembea inafaa tu mlee na babake hapa hivi. Sisi tunaomba tu leo tu.
Mimi hapa sirudi. Sirudi hapa.
Sasa kurudi aje?
Yeah.
Si vile nilikwambia makosa, alitenda makosa, lakini sasa at least amejua makosa yenye alifanya, hatawahi rudia. Na muendelee kuishi manzi. Unajua nyumba kama hii pia akikaa peke yake si poa.
Si arudi auntie wakae naye.
Auntie. Si alikwambia auntie atamleta then msolve maneno.
Mimi hapo sirudi. Mamangu hajanichoka. Mamangu hajanichoka.
Bro. Sasa mama, mtoto wako amekuja na mamake. Sasa hebu ongea naye sasa.
Huwezi kunisamea hata kidogo tu. Yaani nipe tu for the first chance. Utaona tena nimefanya the same mistake tena in life. Please. Na mtoto ndio huyu kwanza ako sawa. Mom. Kuja. Kuja nikubebe tutu. Ay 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 ay.
Yaani mtoto anapenda babake.
Ah, umeona doli yako? Umeona hii? Umeona hii? Hii ni yako. Si ndio? Umeona? Utarudi na mama kweli? Ah, wewe utabaki hapa, si ndio? Ambia mama bye.
Mwambie bye, mwambie bye, ndio huyu. Mwambie bye, mwambie bye.
So bro, mtoto naona mtoto ana furaha, hata mtoto hajui kitu.
Sasa ndio huyu. Mimi hata vile nimemuona niko tu na furaha.
Yenyewe mtoto yenyewe ni malaika manze. Hajui kitu inaendelea.
Ndio.
So bro, naona kuna
So unajua tukiendelea kukaa hivyo kando, si ndio tutaumiza mtoto. Tutadhani tunajisaidia but sasa mtoi.
Yenyewe mtoto mtamuumiza manze. Naona mtoto ako hapa mrembo.
Mtoi ataumia.
Kuna mtoto mrembo hapa hivi bro. So, tuambie, tunataka tu naomba tu yani ongea na mama at least anaweza change mind eh. Mrudiane.
Unaonaje?
Mimi sirudi.
For only forgiveness. Mara ya kwanza tu hiyo iko sawa. Kwa nini? Yaani hii moyo wako haiwezi kuwa na ile, huwezi kuwa na ile roho ya utu.
Mimi hapa sirudi.
Huwezi kuwa na ile roho ya utu.
Roho ya utu. Wewe ukicheat ulikuwa na hiyo roho ya utu.
Najua nilikosa, but kama binadamu pia nimefikiria nikaona nyewe nilikosa. So tukiendelea kukaa kando hivi tukiishi hiyo life, mtu yeye atakuwa poa. Unajua kuna kitu atakuwa na lose. Okay, utakuwa na yeye unampea food but with the time mtoto atakuuliza, mama babako wapi? Utamwambia nini? Utamwambia nini? So mi naona instead of kungojea hizo zote, we can come together tuendelee kulinda mtoi, forget what happened, tuachane nayo. Na nimeshakiri, I never repeat again.
I think naweza lea mtoto wangu peke yangu.
No.
Si lazima ukuwe.
Mtoto unaweza lea peke yako, tujakataa. Lakini huyu mtoto for the time atakuuliza, babako wapi? Utamwambia nini? Tutaendelea kuumiza mtoto. So mi nilikuwa naonelea better tufanye nini? Turudiane, tusahau yaliyopita, tujenge nyumba yetu, tuendeleze ndoa. We need more children, we need to live more. Tunataka tuzae watoto tuone mpaka wajukuu wetu. Please don't do this. Forgive me.
Mimi hapa sirudi, nishakwambia.
Why?
Leta auntie ukae naye hapa.
The big big reason ni nini?
Leta auntie ukae naye hapa. Ukicheat ulikuwa unasahau, huko unakumbuka utaumiza mtoto wako.
Okay, ninajua hivyo. Najua, lakini mtu akishaomba msamaha anasamehewa.
Nipe mtoto wangu.
Wacha kwanza, hajaamua bado kuja.
Nipe mtoto wangu. Kuja.
Mama, usiende. Tulia hapa.
Achana na mtoto wangu.
Ngoja ngojeni ngojeni ngoja
Tamuumiza mkono.
Kuja.
ngoja ngoja. Ngoja atakuja peke yake.
Mama, come. Come on. Kuja. Kuja. Kuja nikupe tamu. Come. Mama. Kuja nikupe hii sweet. Shika basi doli yako. Shika. Shika. Kuja uchukue. Kuja uchukue. Utaki? Si wacha tu tuishi hii life tu hivi tukifurahia sisi wote pamoja.
Mtoto.
Wewe na nani?
Mko na life nzuri mazee. Rudiani tu muishi kama kitambo.
Acha tu tukae hii life tufurahie tu pamoja.
Umejua venye nilikuwa nakaa mbali mtoto alikuwa anakula nini? Alikuwa analala wapi? Alikuwa anaishi wapi?
Siwezi jua, ni wewe unajua but no.
Thank you. Sasa funga mdomo. Mimi hapa sirudi. Ukitaka turudiane leta panti. To solve issues.
Okay, auntie.
Na kaa iwezi, mimi hadi nguo zangu ndo zile pale. Nataka nibebe niende. Mi hapa siwezi rudi tena kukaa.
Huwezi beba nguo juu nimekubali nitaleta auntie. Wacha nguo zikue, auntie nitamleta but nataka tu niambie umenisamea.
Mi bado sijasamea. Na hata sidhani kama nitai.
Sasa kama unadhani kama utawahi, mbona unataka auntie akuje?
Si ni basi akae na huyo auntie yake.
Hapana. Hufai kuongea hivyo. Hujui shida yenye itakupata hapo mbele na mtoto. Mtoto anaweza gonjeka, wewe saa hizo hauna pesa, madhe huko pia hana pesa.
Heri.
So huyu ndio wako hapo hivyo atakusaidia. Na mtoto ni wenu nyinyi wawili.
Mtoto wangu hatagonjeka. Ah, mtoto wangu hatagonjeka.
Wewe unajua aje kama mtoto atagonjeka?
Eh, hatagonjeka. Mungu atamlinda siku zote.
So unamaanisha nini ukisema hivyo?
Hujaelewa. Enda shule ukaunderstand mara ya pili.
Please, come on. Wachana na maneno mingi. I beg you. Mtu hufanya makosa na anasamehewa. Please.
Hebu niache.
So nisikize tu for the first time.
Niachane. For the first time ujinga.
Wachana na mimi.
Tusiishi maisha ya kusumbuana, kupigana vita kila wakati.
Tusiishi wewe ndio umeitaka.
No.
You wanted it. Umeitaka.
Okay. Mimi ndo nilikosa sawa, but naomba msamaha. Forgive me. Tuendelee life. Maisha iendelee. Wachana na story mingi.
Hizo story mingi, hizi mambo mob, hizi kila kitu inaendelea. You wanted it. Wewe ndio ulitaka.
Okay, sawa. Umedemand unataka auntie. Nitaleta huyo auntie.
Wewe ndio ulitaka.
Auntie nitakuletea umuone. Tumalize hii issue basi.
Wewe ndio ulitaka. Hata sina tuka tumbo zangu na za mtoto wangu tuende.
Hapana.
Nguo usichukue nguo kwanza. Kwanza auntie atakuja. Hii story kwanza tuiweke chini tujue mbona imekuwaje auntie anaendana na huyu ni kama ndugu yake. At least tusolve maneno urudi kwako. Hapa ni kwako. Hapa ni kwako, majirani wanajua ni wewe uko hapa. Unaona? Hii ni aibu, hii ni aibu kukuona unatoka na nguo zako tena unaenda. Jirani ataona aje? Ni aibu.
Nimekubali. Nimekubali hata ukirudi tuhame hapa tuende place ingine ndio watu wasikuwa na kuangalia na picha mbaya. Please, come on. Nisamehe tu, to change environment, tuende tuishi another place for our security purpose, please. Come on.
Security.
Yaani majirani wasikuwa na kuangalia wakikuchekelea, you know, unajua what happening. So please, come on. Acha stress mob. Tuliza your mind. Kisioni kama hii tutaendelea kuishi hivyo.
Alafu mimi ya kwangu haiwezi. Kwangu haiwezi.
Itaweza, si haiwezi. Wewe ni vile tu bado uko na hasira. Haina haja ujiwekee hasira. Hizo vitu za kitambo, unaona? Na tayari haukuwahi mpata kama na cheat. Ndio mara ya kwanza na ulipata kama na cheat, unaona?
Na in fact wewe ndio ulifanya ajue.
Na mimi nilifanya ujue. So mimi lazima vile nilifanya ujue, tena ni kazi kwangu pia kuweza kurudisha pamoja. Since mmeoana, unajua kama ingekuwa mna date tu, yani ile date ya girlfriend na boyfriend, hii hatungefuatilia sana. Lakini sasa hii tunajali mtoto. Life ya mtoto ni muhimu hapa.
Yeye angekuwa anajali mtoto, angekuwa anajali maisha ya mtoto, asingefanya chenye alifanya. Achana na huyu mtoto, asia. Angekuwa anajali life ya mtoto, kila kitu ya mtoto, asingekuwa. Na hata mtoto mwenyewe hakutaki. Ashakusahau hata.
Hajanisahau. Si umeona amefurahia.
Wachana na mtoto wangu.
Wewe ndio unafanya akuwe hivyo.
Usifanye mtoto achukie babake.
Hata akikuchukia ndo vizuri sana.
Bado ni mdogo. Bado ni mdogo.
Hata ndo akikuchukia ni vizuri sana.
Kwani nini mbaya? Nini mbaya? Mbona unaongea hivi?
Hivyo tu.
Hata mjakaa sana, tangu mkosana haijakaa sana, sijui ni one week peke yake.
Ninamwambia hata angenichukia ndo vizuri sana.
Si hutaki, what do you mean? Hutaki maneno yangu kabisa.
Sitaki maneno.
Kwa nini? Niliua nani?
Hata ukitaka kuua ua.
Tafadhali mtu husamehewa.
Msamaha omba Mungu. Muende kwa kanisa ukapiga magoti.
Samehe tu. Please,
Wachana na mtoto wangu.
Ona, tunaomba tu fanya hivi. Mtoto amekuja hapa. Unaona? Tunataka tumlete auntie. Tutafute auntie.
Ya ile siku mtatafuta mtu mtanipigia. Na halafu siku nyingine usiwahi nipigia. Kuna takataka kama hii mbele yangu.
Sasa mimi haja yangu, okay, mimi nitakuwa nakupigia, mimi sitachoka kukupigia, nitakuwa nakupigia, nataka kujua hali ya mtoto, unaona? Na pia lazima nikupigie wakati auntie atakuwa ameletwa.
Ni hiyo tu siku ndo nipigie. Usinipigie tena kama una kitu ya kuniambia mama. Sitaki kukutana na takataka kama hiyo. Hata ukaniekea umbwa na hiyo nichukue umbwa. Niachane na takataka ingine yenye inakaa hapa sijui kama nini.
acha kuongea hivyo. Unaongea hivyo na tuko na mtoto ndio huyu.
Mtoto, mtoto.
Acha usiongee hivyo.
Anti si tasa anaweza kuzalia.
Sasa hapa hivi ni mnarushiana maneno ama tumekuja kusolve maneno hii story ishe?
Hapa hakuna kusolve. Anti angekuwa amekaa pale, tungesolve.
Sasa ndio tunakwambia
Ile siku yenye anti atakuja sawa. The day she will come, sawa. Juu hata huyu anti ana adabu, una hata akili, unaenda je na anti yako? Mwanaume mzima una hata haya.
Mimi naomba msamaha.
Msamaha.
Nimeomba msamaha.
Forgiveness my foot. Mama hata mtupie usimu mpige nayo huko.
Si hata kunipiga, anacheza na mimi.
Cheza na wewe nani za cheza na wewe na sura yako?
Mtoto ananipenda, ni wewe venye unaona.
Anakupenda ujinga.
Wewe ndio hutaki acheze na mimi.
Nicheze na wewe kama nani?
Ndio mama.
Achana na mtoto wangu.
Tulieni, msiingize mtoto kwa hii issue.
Mama, shika hii uweke cartoon. Shika cartoon.
Sitaki muingize mtoto kwa hii issue.
Shika.
Unaona? Sasa
Shika uweke cartoon.
nataka msolve hii maneno. Wewe kitu tufanye, be ukuwe calm, eh? Usijaribu kurusha maneno, usijaribu kufanya kitu yenye itakuja affect hadi mtoto. Sawa? Mimi kitu nataka bro ni mjaribu at least. Naona mlikuwa mnaishi before ni tupatane na nyinyi, mlikuwa mnaishi maisha mazuri. Inakaa maisha kupendana pia.
Hata ndio hizi nguo zangu. Sasa nibebe niende.
Ngoja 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 ngoja. Chukua nguo zako.
Achana na mimi Rafu.
Usichukue nguo zako kwanza.
Nilikwambia una mtoto.
Bado naongea, bado naongea. Ni sawa, bado naongea.
Sijakataa. Rafu, una mtoto, una wife, ujue uchungu.
Najua okay, hata kama sijui uchungu but at least na feel, you know? Mimi pia ni human being, najua chenye mtu ana feel. Sawa. But kwanza si rush vitu hivyo, tunataka kuchukua nguo zako.
Mimi hapa sirudi.
Auntie hajakam bado.
I'm not coming back here.
Tunataka atafute auntie, siku atapata auntie ananipigia, nikupigie ukuje.
Amtafuta wakisha akiambia unapendana, namba iko wapi?
To solve hiyo maneno. Okay. Ngoja, to solve hiyo maneno. Hiyo maneno tukisha solve hapo ndo tutaamua. Unaona? Kulingana na maneno auntie atasema. Sawa? Si ati sasa una saizi una rush unataka kuchukua nguo. Unachukua nguo unaenda wapi? Ukienda huko tena upate shida utaweza kurudi tena kwake.
Hapa sirudi. Na sidhani kama nita.
Unajua sasa
Nisamehe tu.
Niondoke.
Nisamehe tu.
Niachilie.
Nisamehe.
tulia, tulia, tulia.
Please.
Niachilie.
Ah, hii ndio
Forgive me. Nisamehe tu.
Niachilie wewe.
Nisamehe tu.
tulia.
Niache.
Nisamehe.
Niachilie.
Na hadi nimekupigia magoti, nisamehe.
Niachilie, sitaki kupiga magoti mimi na wewe.
Nisamehe.
Ngoja, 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 ngoja.
Nisamehe.
Si unaona mko na mtoto hapa. Mimi na avoid hii mambo na kupigana,
Eh, acha ku.
Nisamehe tu.
msipigane mbele ya mtoto. Unaona? Mambo na kupigana ona.
Usiwe kwa babako malaya na adabu.
Mambo na kupigana kwa mtoto hapana. Usijaribu. Sawa? Mbele ya mtoto hamfai mpigane mbele ya mtoto. Hiyo ni picha gani mnaonyesha? Hii kama ni kusolve maneno mtasolve. Sawa?
Mi si solve na huyu.
Ona, nimesema hakuna kupigana.
Siwezi solve na yeye.
Mbona uelewi lakini?
Kuelewa hapa nini ya kuelewa?
Si tumeongea vizuri, auntie akuje tusolve maneno.
Sawa, ile siku utamleta utanipigia.
Mtoto ndio umemleta ameonekana, baba amemuona, anatamani kumuona. Ndio, hatukunyang'anyi mtoto. But siku auntie atakuja kuja pia na mtoto. Tujaribu kusolve maneno. Si ati kupigana. Unajua pia hiyo chenye mnafanya si poa. Mnapigana mbele ya mtoto. Heri mkapigane huko hivyo nje bila mtoto kuona. Sasa mtoto akishakuwa ataona nini sasa? Wazazi wake akipigana. Unaona hiyo ni mbaya. Sasa mimi kitu naomba ni mtulie. Si ati saizi unachukua nguo zako, nguo zako bado utaacha hapa. Wewe ni bado, hii ni bado nyumba yako. Si ati unahama hapa.
Hii si nyumba yangu.
Hii still ni nyumba yako.
Si yangu.
Saizi wewe sema tu si yako, lakini hii bado ni nyumba yako. Mtoto bado huyu ni baba, atabaki kuwa babake.
Babe,
Sawa.
Baba ukuta.
ukiniacha nitaumia moyoni tafadhali.
Kufa hadi ujinga.
Nitaumia moyoni, please.
Ungekufa.
Please.
Ungekufa, hebu niachilie hata niende.
Please.
Mama twende. Vaa kiatu.
Please. Ukienda nitaumia moyoni, usiende.
Vaa kiatu.
Kaa kwanza tuongee.
Wenda tu twende. Ongea na nani? Ita auntie muongee. Twende.
Please. Come on.
We, hebu niachilie. Twende mama.
Usiende. Nisamehe tu. Ukiniacha nitaumia.
Achana, tuta solve hii maneno. Tuta solve. Acha bro. Acha tuaende. Tujaribu kusolve. So kitu iko amesema auntie akuje. Mtoto kama ni mtoto ndio huyo umemuona, mtoto wako sawa. Mtoto ana problem yoyote nimemuona. Ndio anafanana na wewe kabisa. Sasa kitu nataka bro, huyo auntie anaweza patikana lini?
Unajua sikuwa nataka kufikiria kuhusu huyo mtu tena kwa sababu ameharibu nyumba yangu sasa. But hii hata sijui niseme nini. Vile ameinsist anataka auntie, itabidi tu. Itabidi because I love my family so much. Very much. Naipenda sana.
Na hiyo na hata by the look peke yake ina show kwamba ilikuwa ni family mzuri.
Napenda. Nawapenda. Nilikuwa na date auntie yao lakini everything nilihave kufanya kwa nyumba. Lazima tu majukumu nilikuwa nafanya. Lakini because nawapenda itabidi tu manze nimeleta huyu auntie. Because sioni akiniacha maisha yangu, hey, Itakuwa imeishia hapo basi.
Ah,
Sina hata sijui nitasema nini kama hatakubali kurudi. Because naona ni kama maisha yangu inaishia hapo tu.
usifanye kitu crazy.
There is nothing yenye nitafanya in life ama nitaishi naishi nikifanya nini na watu wenye ninafaa kuishi nikiwaangalia hawako, nimewapoteza, wameenda. Wameenda zao. Mimi nakaa hapa nikifanya nini?
Usijaribu kufanya kitu crazy. Hii ndio kitu nakwambia, usijaribu kufanya kitu crazy kwa maisha yako, utakuja regret. Kitu, kuna mtoto mdogo, unaona, kwa mtoto mdogo lazima kumbuka wewe ndo baba, hata kama ameenda wewe ndo baba, na still bado hiyo issue lazima tutasolve na nitahakikisha imekuwa sawa.
Unajua Raf, bana Raf, ni vizuri sana kuingia kwa nyumba. Mtoto anakuja anakurukia, anakuitisha hata switi, anakuambia baba nataka hii. At least bana, that's the best life. Lakini kuingia kwa nyumba like unakutana na masufuria kwa mlango, unakutana na nini, kila kitu yenye uliacha iko tu mahali pale. Hey, sioni kama nitaendelea kuishi hivyo.
Hiyo life ni ngumu.
Hiyo life ni ngumu. Yes,
Lakini bro, haina haja uweke ni ufikirie vitu mbaya mbaya hivyo. Usije ukajitoa maisha bure tu kwa kitu bado inaweza solviwa. Hii ni kitu yenye itasolviwa na ikishindikana still tutaleta ma elders wakuja watusaidie pia. Ikinishinda mimi nitaleta ma elders watusaidie, at least mpewe ma advice. Unaona?
unajua Raphael, acha let me tell you kitu yenye hujui in marriage. Kama watu wawili hawezi solve maneno yao, there is no any other person mwenye atakuja solve unless God peke yake aingilie kati. But kama sio Mungu kuingilia kati, even neighbors they can't solve anything. Even you can't solve anything as long as hao watu wawili tu ndio wanaweza kubaliana, waelewane. So I don't know, sijui nitatumia njia gani, sijui, I don't know what I can do so that to have my family. Sijui.
I'm going to help you manzi. Oh, sijali. Nitakusaidia. Nitafanya juu chini, juu chini. As long as utaleta huyo auntie. Auntie ndo akikosekana ndo mambo itakuwa worse. Unaona? Auntie akikosekana ndo mambo itakuwa.
As long as huyo hata nikimpigia even tomorrow she can also come. But nafikiria ile mambo yenye itafanyika akikam, what going to happen yake kuja. Sijui nini ita happen, sijui, I don't know. Sielewi kabisa.
Yeah.
Sielewi.
Acha tungoje tuone. Lakini kwa sasa we stay cool, usifikirie kitu yoyote, kitu kibaya. Tungoje kwanza tusolve maneno, tuone place itatufikisha. Kitu ikinishinda itabidi nime include watu wengine, watu wazee wa mtaa maybe. Ikishindikana kabisa tutaangalia vile tutafanya, lakini niko sure we are going to solve this problem. Ikirudi sawa, familia yako irudi chonjo kabisa. So bro, wacha nikate tu hii kamera na hapa. Guys, thank you so much for watching. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for sharing our videos na pia kutusupport. Tunashukuru manzi. Tungoje kwa the next episode ama part wakati auntie atakuja. Tunangoja tupigiwe simu. Wewe bro, wewe ndio tunangoja call yako. Ukishampigia auntie so that niweze kuita mama akuje. So guys, nitawalert, mtaona hiyo video. Tutarudi tena tujaribu kusolve hiyo problem. Lakini niko sure ikinishinda hii maneno ikinishinda, I will include elders wakuja waongee. Juu hii ni familia, by the way, hii ni familia. Hii ni kitu imekuwa watu wamekuwa married na si mchezo. Wakiwa na mtoto si mchezo manzi. Haifai iachiliwe hivyo. So guys, thank you so much, thank you so much for your support manzi.